Karibu sana ndani ya Longa Media. Jina langu ni Eventras Ngala. Wanasema jina ngumu kuspell lakini na propel. Huwa tunaongelea mambo ya kisiasa, lakini siku ya leo mambo si mazuri. Ni mwezi wa Oktoba nchini Kenya, lakini taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii pale Facebook, Twitter, kwenye runinga mbalimbali za kimataifa na nchini Kenya za kuhuzunisha, za kufedhehesha. Zinaonyesha nini? Wadada wetu ambao wanaenda nchi ya Saudia, nchi za Uarabuni, wanateseka kule. Kuna picha ambayo imeonekana, ni video ambayo zaidi ya dakika sekunde 30 inaonyesha mwanadada akiweza kumnyonyesha titi lake umbwa, jambo ambalo si nzuri kabisa. Unajua kwamba titi ni la mtoto. Yaani mambo naenda kuzungumzia siku ya leo. Na siko peke yangu studio, niko na rafiki yangu wa siku mingi sana kutoka wapi? Wacha nisiseme tu, mwenyewe ajitambulishe. Karibu sana.
Asanti, mi naitwa Gidraf.
Kidra.
Pale Facebook ni Gidi Kabuyu, Twitter ni @gidke254.
Uko vipi?
Mi niko salama nashukuru. Last time tumekuwa na wewe hapa, tumechambua chambua KICBC. Sasa tumepata mambo sio mazuri.
Mambo si mazuri. Tukianzia hapo pale, unajua kwamba watu wanatoka nchini Kenya waenda kutafuta riziki kule ng'ambo, lakini mnapofika kule,
Yeah. Kwa vitu zingine za kuhuzunisha.
unajua haya mambo yalianza mwaka 2017. Unaweza chukuliaje kama hao? Wewe kama Gidraf, hisia zako ni zipi?
Okay, ningeanzia tu na hisia za hapa. Mimi nikiwa Kenya, kama sijaenda huko nje kutafuta kazi na kutafuta pengine lishe bora kwa watoto wangu, pengine maisha mazuri na maisha matamu kwa watoto wangu na familia yangu.
Ndio. Na. Ndio.
Mtu akiwa hapa nchini Kenya, unaona kuwa ambao wako huko Saudia wanapata kipato kizuri, wanakula chakula nzuri, wanafanya kazi rahisi, lakini ile mentality yako inakuelezea kuwa, according to you, inakuelezea kuwa pia mimi nikienda mahala pale watoto wangu watakula vizuri, watakunywa vizuri, watalala vizuri, nitajenga nyumba nzuri.
Ndio. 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 Nitajenga nyumba nzuri kubwa. Ndio.
Lakini baada ya hayo mambo ya mengine yanakuwa magumu kwa sababu pengine ukifika pale haukutumia stakabadhi ambazo zinahitajika.
Unajua umeenda pale pazuri, nani wa kulaumiwa? Je, wanapotoka hapo nchi Kenya, sijui kuna mawakala ambao kuna sijui wanaitwa maagenti ambao wanahusika katika mpango mzima wa kupeleka kule.
Naam, naam.
Hao ndio kulaumiwa ama watu wa kwenda kule?
Okay, kwa sasa hatuwezi laumu mtu yeyote kwa sababu wengine utapata wanachukuliwa na agent huku au agents, halafu wanapelekwa huku wanaishi maisha mazuri.
Ndio. Ndio.
Wanapata kipato chao, wanajenga huku Kenya, wanajenga pengine hata TZ, wengine labda si wa Kenya peke yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wengine wa nchi tofauti tofauti East African countries.
Ndio.
Na baada ya hiyo mtu anasikia kweli kabisa nimeachieve ambacho nilikuwa nafanya.
Ndio.
Kuna wengine ambao hawatumii. Mimi ningesema kuwa mtu ambaye anaweza kuwa akilaumiwa zaidi ni ambao wanafanya, wanawasukumia mateso. Kwa sababu ni binadamu kama mimi. Ni kitu cha kwanza.
Hauoni kwamba unajua kuna watu ambao wanatoa wa diplomasia, yani kule mtu mwakilishi wa nchi ya Kenya kule, unaona kama analala kwenye kazi, kwa sababu unajua yuko pale, anafaa aangazie masuala ya Wakenya wako pale, ambassador yani.
Kitu chingine ningetaka kusema ni kuwa nilikuwa nimetaja dakika kadhaa tu zimepita nimesema, hata ni sekunde kadhaa zimepita nimesema kuhusu unastahili kujaza stakabadhi na stakabadhi zenyewe zikuwe sahihi.
Hizi. Ndio. Ndio.
Unajua
Useme kwamba kama ni mkataba uweze kuuona.
uweze kuona huo mkataba.
Ndio.
Lakini sisi wengine tunatumia njia ya mkato. Unaona ile shortcut. Shortcut is always the long cut. Unapata kuwa huyu mtu hajaenda mahali pale anastahili kuvetiwa labda.
Oh. Tuseme kwamba tu mtu unafanya mambo kinyume na sheria tu, alafu unajipata huko huko.
Yes, unafanya vitu chini ya maji. Baada ya hiyo, unajua kila kitu kinakuwa na mlango wa nyuma.
Ndio.
Hakuna kitu ambacho hakinaga mlango wa nyuma. Hata gari utapata umeuziwa gari ya mlango wa nyuma. Utapewa tu logbook ya mlango wa nyuma.
Lakini gari lenyewe
Certificate za gari utapewa certificate yenye imepitia mlango wa nyuma. Zaidi ya hiyo, certificate za shule utapata umepata certificate ya mlango wa nyuma.
Ndio.
Same to that, utaenda upate mtu alipewa certificate mlango wa nyuma.
Unajua vitu vya mlango wa nyuma ukivipata ni sawa, lakini wakati ambao magumu yanakupata ama kisa na mkasa, basi unajua kwamba hujui.
Ameenda. Sasa utaanza kuwaza, pengine afadhali tu ningesema ukweli kabisa, hata kama ningetumia the wrongest way, ningepita mahali ambapo ni safe. Lakini
Ndio.
Kuna watu wengine, especially mwanadamu, anapenda kitu ya shortcut.
Ndio. Kitu cha haraka tu kabisa tu.
Sasa ukifika pale pengine umesukumwa mateso, utashindwa mahali utaanza, na pia utashindwa utaambia nani, kwa sababu unajua sheria pia
Ndio. Nasema sheria ni msumeno, ukata mbele na nyuma.
msumeno ukata mbele na nyuma.
Na nyuma.
Pengine hata utatolewa mahali ambako ulikuwa unapata mateso, na baada ya hiyo ukikuja nchini Kenya ni kifungo.
Kusema hivi, kwenda kwa mambo mengi, tuseme kwamba nchi ya Kenya iweze kuweka sheria kabambe. Kama mtu anataka, kama watu wale wenye kwa Saudi Arabia, kama unataka mfanyikazi kutoka Kenya, uweze kuenda katika ambassador ama ubalozi wa Kenya, uandike nataka wafanyikazi fulani, wajue huyu yuko katika familia hii, walienda kutumia njia ipi. Unaona itaweza kuwa njia ya suluhu.
Yes, Katai, I think kuhusu mambo na ambassadors, kazi, tuseme hata 70% wanafanya kazi yao, lakini kuna hao wengine wenye nakwambia wanapenda njia za mikato. For example, I got a friend, niko na rafiki yangu tu na ni neighbor pia, alienda Saudia, nadhani alitumia stakabadhi sahihi, akafika Saudia.
Ndio. Ndio.
Baada ya kufika, alifika mwezi wa 3 tarehe 6 mwaka huu. Akaongea na mamake vizuri. Baada ya tarehe 6 mwezi wa 3, simu ikazima.
Ndio. Mama yangu.
Haujui mwenye amemwajiri kazi ni nani?
Hata ukienda Saudia, usema hata ukienda Saudia utajua unaenda wapi.
Hauwezi fikia. Haujui mahali unaenda.
Na unaenda kwa nani?
Kitu cha kushangaza kabisa, hii wiki, I think ni Jumatatu,
Jumatatu jana tu.
amepigiwa simu. Ilikuwa Friday. Amepigiwa simu akaambiwa kuna fulani na fulani na fulani ameishi huku na alikuja mwezi wa 3 tarehe 6.
Ndio.
Alienda hospitali baada ya hiyo, akaenda akaadmitiwa, ikakuwa zaidi, baada ya hiyo akakufa. Ameishi huko. Saa hizi ninaona hapa kwa group anaitishwa 700,000 kwa group afikishwe. Kuna mwingine bado msichana, juzi tu nilipata tu ambassador.
Ndio.
Walipena tu namba ya simu, wakasema tusaidieni kutafuta huyu mtu. Masaa 24 hayakuisha, alipatikana na akarejeshwa Kenya. Sababu naona uzuri ni kutumia stakabadhi zinazofaa. Usirely sana na agents. Unaenda tu mahali kwa ubao unapata house help needed urgently. Call 07 barabara 07 hivyo. Where do you know you are heading to? Unajua unaenda wapi? Unajua unaenda kupata nani?
Yani
Na sio pia Saudia.
hizi taarifa ambazo unasema ni za kusikitisha.
Sio pia Saudia. Hizi vitu zina happen huku Kenya tu. Wajua kuna mtu mwenyewe mwingine mwajiri tu wako atakwambia usiwahi tumia simu huku. Hicho ni kitu cha kwanza kukwambia, sheria.
Ako na sheria zake.
Sheria zake.
Hatumekuja hapa, hapa ni pale pengine. You have new rules here.
Yes. Usiwahi tumia simu hapa. Usiwahi ongea na ndugu yako. Kama tumeajiriwa, mimi sijui ambacho unafanya kwa nyumba yangu. Sijui mwenzako ambacho anafanya kwa nyumba yangu. Mtu ambaye anajua siri ni ambaye ameniajiri. Na agent mwenye alitumwa kunichukua, kukuchukua.
Kuchukua
Mwingine asubuhi nimesikia amekaa for 11 years Saudia.
miaka 11.
Amekufa, ako kwa mochari. Kwa tu mahali pa kuhifadhiwa maiti, hizo chumba cha kuhifadhi maiti.
Yaani mtu akakaa kutoka first year hadi mwaka wa 10, 11.
11 years. Kijana. Jana tu ndo amejulikana.
So kusema si wanadada peke yake wanaenda Saudi, hata wanaume wanaenda.
Kuna kijana fulani tu ameenda Saudia 7, 11 good years. Amepigiwa simu jana. Haujui uanza wapi? Pengine huku Saudia ya Kenya unadhani kuna pesa tunatarajia kutoka kwa ndugu yetu ama mtoto wangu. Wazazi wangu wanatarajia pesa kutoka kwangu. Kitu cha kushangaza ni kuwa wanaitishwa bills na stahili kuendewa Saudia.
Bwana Gidi, tukaribia kumaliza. Je, Nini ambacho watu vijana ambao kwa sasa hivi wanaweza fanya ndio wasiende katika nchi za ughaibuni kule nchi za Kiarabu kuteseka? Nini mikakati ipi, ni jambo lipi nafaa kufanywa ndio wasiende kule?
Kitu cha kwanza naweza ambia mtazamaji ni kuwa kazi hazikosi.
Ndio. Ndio.
Kenya hatutakosa kazi. Serikali yetu ikizingatia mikataba, pengine tumetoka kwa nchi jirani TZ, UG, tukizingatia kuwa kuna kitu inaitwa industrialization.
Ndio.
Kuna vitu zinaitwa companies.
Ustawi wa viwanda.
Ndio hiyo. Tutapata kazi huko.
Ndio.
Pia tutawacha kurely on hizo kazi za kwenda huko Saudia na nchi zingine za zenye ambazo labda ile tu right.
Nimesikia mara Iraq, Lebanon.
Sasa imagine unaenda mahali kama hapo, kitu ya kwanza security yako iko chini.
Unajua ukienda katika taifa lingine kuna utamaduni wa huko.
Ndio hiyo.
Sasa unajua unaishi, we are sailing under new power, new management.
Yes, new rules and regulations. You have to follow those rules. Ukienda kwa Warumi kaa kama Warumi.
Oh,
Unaona?
umesema ukweli hapo.
Lazima ukae kama hao. Kama kuna mwingine ananiambiaga yeye alishangaa sana wakati wake wa kwanza kuenda Saudia.
Ndio.
Hakuna mwanamke anastahili kuingia kwa mosque. Wanaume tu. Yeye alizoea kukaa ndani ya kanisa, lakini ameenda nchi nyingine, hastahili kwenda kwa kanisa, hastahili kutumia Biblia, hastahili kuimba nyimbo za Kikristo.
Ndio.
No.
Nasikia bila ukiwa na jina la Kristo basi wewe ni adui mkubwa.
Awe. We ni adui, hata hustahili kupatikana hapo, hata you don't deserve to be alive. No. So chenye ambacho naweza ambia mtazamaji wetu,
Mtazamaji wetu, mwambie tu ujumbe wako hapo kwamba kama uko Kenya na uko na mawazo ya kwenda nchi za Kiarabu, je, unafaa ufanye nini? Ama abadilishe mawazo, aende asiende? Najua ako katika hali ya ati ati.
Naomba tu ubadilishe mawazo yako, kwa sababu hapa Kenya pia jali tu maisha yako, hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, pia wewe unaweza jitengenezea kazi yako huku Kenya. Unaweza uza mayai for 10 good years, baadaye uende Saudia for 1 year utengeneze 100,000, lakini uishi kumia. Saizi ni inhuman sana, it's very inhuman. Mtu amefika pale Saudia, ameenda kutafutia watoto wake, ameacha mtoto 2 months, nakumbuka alisema ako 2 months after amedeliver. Baada ya hiyo mtu anamchukua, anachukua titi lake, anamnyonyesha umbwa. Kitu cha fedheha, huo si utu,
Dhihaka.
uhayawani,
Yaani ni unyama wa haiba wa hali ya juu kabisa, na tunakemea kitendo hicho kabisa.
unyama wa hali ya juu kabisa. Ndio tukemee kabisa.
Wewe kama wewe ni mwajiri ulifanya hivyo, tunakukemea kabisa. Sijui hata wewe utaenda kuzimu, utachomwa, utafanya nini?
Na kuna vitu zingine zina happen. Mwingine pia alikuwa anasema, nilipoenda mahala pale nilipata kuna wazee, kuna babu yao, kuna wajomba, kuna kaka. Mi ni msichana, mahali ambapo nilipelekwa chumbani nalala na kila mtu. Sio mapenzi yangu, niliitiwa kazi.
Tumika. Unajua tena nimeona kwa mtandao pale, nilikuwa nasikiza session moja kule ya magharibi, unasema kwamba kutoka kule Busia kuna mwanadada alikuwa kule, alikuwa anataka kuenda, lakini kijana ule ndani ya ile nyumba akamwambia kwamba aweze kushiriki naye mapenzi ndio aweza kumibia vitu vyake vya kutoka kule. Imagine madada ule aliweza kupata kupachikwa mimba, amezaa mtoto chotara. Ukizaa na mtu ambaye unajua mtoto ambaye ni Mwarabu ni Mwafrika,
Yeah, naitwa albino huyo. Ni half caste.
Half caste, ya half caste.
Yeah.
Najua kwamba amekuja na mimba. Najua kwamba pale unajua aliweka hali ya hatari. Unajua kama alipata ugonjwa mwingine au ni ipi.
You never know.
Na kwa hivyo tu tunawasihi kwamba kama uko wewe ni mwajiri kule Saudia, just
So unajiplania hata kuweka biashara yako, hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, we angalia maisha yako, value your life before.
ndio. Ndio. Dhamana ya maisha yako.
Yes, value your life than expecting luxuries of which hujui chenye kita happen baadaye.
Ndio.
Ya tatu, kama unaenda pale Saudia na kuomba utumie vyeti sahihi ama hizo stakabadhi, enda kwa embassy, follow the procedure.
Ndio. Follow the procedure. Yeah.
If at all they are looking for you as an embassy, Wajue mahali watakupata mwajiri wako na ambacho ulienda kufanya.
Ndio.
Nishaiangalia passport pia ya Wasaudia, ya those people from Sudan.
Ndio.
Inakuwaga kama ni doctor ni doctor, kama ni journalist ni journalist, kama ni house help ni house help.
Hakuna kuandikiwa kama
Hakuna kuandikiwa vitu zingine.
wewe ni visitor lakini unaenda kufanya mambo mengine.
La hasha. Wacha UNHCR waingilie, wacha WHO wajue.
Ndio.
Afya yako matters a lot. Yes.
Nashukuru sana Gidi kwa kuelimisha Wakenya na kuwapatia kuweka mambo kwenye parawanja. Kuambia ni njia ipi za kufuata na kwenda kule. Na nitasema kwamba unakemea kile kitendo, tafadhali kuwa na utu. Sisi wote ni binadamu. Wanasema sote tukifa twanuka. Mbona uweze kumtanguliza mwenzako mbele ya mauti, kumfanyisha vitendo ambavyo havifai? Kamwe kwa niaba ya taifa la Kenya tunakemea hivyo. Na wewe kama una ari na nia ya kwenda katika nchi za Uarabuni kule kufanya kazi, kutafuta riziki, tafadhali tumia njia zilizo sahihi kabisa. Na nikimalizia malizia, kama wewe ushaenda Saudia ukaweza kufanikiwa, basi utapona makala hayo. Unaweza tafuta utuambie kisa na mkasa, je, hali ya huko inakuanga namna gani? Nasema ni shukrani kabisa ya makua makala maalum, makala special. Aliye nyuma ya mtambo huu anaitwa John Catalyst Director. Ukitaka kuona kazi zake, basi unaenda pale YouTube, una search pale Catalyst Media, atakuwa kwanza kutokelezea. Unafanya kitu cha kusubscribe, then una view, una share. Basi unarudi pale nyumbani Longa Media, una search pale, nitakuwa kwanza kutokezea pale. Kuna makala mengi pale, kuna kurunzi ya spoti, kuna jungu la siasa, na hii ni watu na kazi zao. Unaweza kutazama makala kama hayo, basi unaweza kucomment pale pale tumekosea, basi tunaambia basi fanyeni hivi, tunakubali. Nasema ni bye bye, niweke mahala pema moyoni. Jina langu ni Ventress Mgala.